So guys, we have breaking news. Guys, mi hata nimeamka saa hii nikapata kwa WhatsApp yangu kumewaka moto. So nataka kuwekea hizi voices msikie kwanza before ni explain kila kitu.
Mimi siwezi pishana mwenda wazimu kama wewe. Ongea wenda wazimu wako ukimaliza ulale. Juu umekosa kazi ya kufanya, wewe ni bitch. Hauna kazi ya kufanya, wewe ni mwenda wazimu. Siwezi bishana mwenda wazimu kama wewe. Lakini bwana najua nitakukuta tu kwa hiyo location yenye uko very soon na utaona venye nitakufanyia. Ya Ruto ni shadow. Yako nitakukata matiti moja na nitoe hiyo kinembe yako.
So guys, mmesikia huyu dem anaitwa Faith Kisii ama Faith Maya. Au madem wenye mnaona kwa screen ndio wamehusika na kifo ya huyo Msudan. Ndio waliua huyo Msudan. Sasa before washikwe, walikuja wakaanza kututishia tukiwa na Susan na group ya online media na group ya Gulf Online Media. Nataka msikize.
Mwambie sio makarau, mwambie makarau, sio makarau. Kwani ni makaa? Kwani unamuogopa wewe? Mwambie alete. Na yeye tumuue tumpeleke Kenya akiwa maiti.
Sijui kama mmesikia vile wamesema. Guys, sikizeni tu vizuri.
Mwambie sio makarau, mwambie makarau, sio makarau. Kwani ni makaa? Kwani unamuogopa wewe? Mwambie alete. Na yeye tumuue tumpeleke Kenya akiwa maiti.
Sijui kama mmesikia hiyo statement. Tumpeleke Kenya akiwa maiti. Tumuue tumpeleke Kenya akiwa maiti. So guys, hao watu akina Faith Maya walikuja wakaanza kututishia. Wakatuambia tusifikirie hawajui location zetu, wanaweza tukujia hata hapo na watuue na watupeleke Kenya tukiwa maiti. And Faith nani Maya, wherever you are, I just want to tell you that mimi si Kemboi, mimi sio dalala na mimi sio sikuogopi, siwaogopi. Hawa wenye mnaona hapa kwa screen, imagine ndio wanatutishia, wanatuambia tu delete video zote zenye tumeweka kwa YouTube za huyo Msudan, ama watukate matiti yani vitisho baridi baridi. Sisi ni moto wa, mimi kwanza ni moto wa kuotea mbali. I personally, mi sahi ndio naamka napatana na ma messages kwa WhatsApp. Ati they are trying to threaten me. Mimi ni wrong number. Yes, msifikirie Saudi Arabia. Niliwaambia Saudi Arabia sio kama Kenya. I can even sue you mkiwa mahali popote pale mpo. Mnaona sasa vile kimewaramba, ni aibu gani hiyo? Mimi ni delete video mimi. Mimi sijaeka, kwanza sijawaeka video vizuri. Mkitaka niwaanike. Maya, mimi nitawaanika. Aki mimi nitawaanika. Sijawaanika. Na nyinyi ndio mmenichokoza. Mi sikutuma mtu aende akauane. Hamkukuja Saudi Arabia kuuana. Ati mnaniambia mimi mnaweza niua, munipeleke Kenya nikiwa maiti. Hii ni wrong number. Mimi hata hii ni wrong number. Mimi sio hao madalala wenye mnacheza na wao huko nje. Mimi sio hao makemboi wenye mnachezea huko nje mnawapeleka wanauza nyanya. Hapana, mimi I know what chenye kimenileta hapa, I know it. Mnaniambia ni delete video, failure to that mtanirudisha Kenya nikiwa maiti. Mbona msideal na the source? Kitu ingine, mbona mlichukua hiyo video? Nyinyi ndio mlichukua hiyo video. Amjui hata tulipata full video aje mpaka vile mlimuua na mnadanganya watu ati ako hospitali. Hospitali aki hayuko. Na ni nyinyi tu mnasema tumuue tumweke kwa zibala. Ndio sasa akuje kuokotwa hapo. Ama nyinyi si nyinyi mnafiki. Unajua mimi naongeanga kitu na evidence. Kitu yenye hata ukishikwa utaenda utoe evidence. Muniambie kama si nyinyi mlikuwa mnasema hivyo. Ati mnakuja sasa kuanza kuniambia oh, sijui utarudi Kenya ukiwa maiti. Nani? Hii ni wrong number manze. Hii ni wrong number. Ai, nani ya, yani ebu mujaribu. Yani mtajua hamjui. Wakenya, hey, hii ni wrong number. Mimi sio kama hao makemboi wenye mnacheza nao hao huko nje. Tena mlikuwa mnachukua video za nini kama hamkuwa mnataka video zipostiwe? Mimi sijapost video na mkitaka ni post hizo video nitazipost hapa kwa YouTube.
Sikizeni hapa guys, muniambie kama hawa sio wao walikuwa wanasema. Kwanza walichukua simu wakaharibu.
Sasa wameenda.
Rafiki walikuwa nje, my friend. Niliambia huyu tusimwachilie, tumuulie huyu nje kuliko aende atuletee wengine nje.
Huyu ni hata yeye
Mumesikia aje? Tulimo, huyu ni Maya anaongea. Niliwaambia tumuue huyu asiende atuletee wengine. Mumesikia vile amesema ama mjamsikia vile amesema? Wanaua mtu alafu wanamrusha. Which means that is what you have been doing. Alafu mnakuja kuniambia mimi mtaniua, mnipeleke Kenya nikiwa maiti. My friend, mnacheza na wrong number kwa nini? Si mkuje niwapee location. Mkuje niwapee location. Mimi si Kemboi. Si Kemboi kabisa. Mnachukua video alafu mnazipost. Alafu mnaanza kutuambia to delete video. Mimi sijaweka hizo video hapa. Sijaweka video hapa, na mkitaka nizieke, I will post them. Na mkitaka hata nionyeshe Mike Sonko hizo video, aki walai nitamuita. Nitamuita azione. Wacha hivyo mnasemanga ati mimi ndio mimi huwa napelekeanga Mike Sonko maneno za Saudi Arabia. Mmecheza na wrong number saa hii. Mbona mi niko na makemboi wengi sana, niko na madalala wengi sana. Na wao wananga hizi drama. Huwezi wawapata kwa hizi drama. Wao wamekaa kwa mwajiri wao, kwa kafiri wao. Sionangi marafiki wangu hata wakikunywa pombe, hata wakienda kwa hizo maistiraha zenye mnasema. Akina Maya wanakaa kwa nyumba, wenye wanahusika na kifo ya akina ya huyu Msudani ni wanne. Maya na marafiki zake, Mjaluo, Mkisii mmoja, Mkale na Mkikuyu. Mkikuyu ndio alikuwa anachukua video, Mkale ndio alikuwa anaongea. Alafu kwa hiyo nyumba yenye wanakaa watu 7 na wako na WhatsApp group yenye mtu akifanya vibaya ama akifanya tabia mbaya, tuko na kila information. Tumeambiwa hata guys, wacheni niwaibie siri niwaambie. Tumeambiwa, mimi mtu mwenye ametupea hizi vitu zote na mwenye ametutumia hizi picha zao amesema yeye alikuwa kwa hiyo group, lakini ameapa hatawahi fanya, yani hatawahi kunywa, hatawahi enda kwa istiraha mpaka arudi Kenya. Wamekuwa wakiua na wanarusha watu kwa desert. Yeye ndio I wish atakuja hapa tufanye interview na yeye na atatupea mpaka location. Wale makemboi na madalala wenye mko Riyadh, mtaenda hapo na mtahakikisha na atawapea picha zao akina Maya atawapea. Yeye ndio ametutobolea siri, akatuambia hata kukua kemboi ni gharama. Ukikuwa na pesa mingi wanakutarget, wanakuua, wanakurusha kwa desert ama wanakurusha kwa mahali popote tu, unapelekwa mochari ya Shemeshi. Akatuambia tutumane hata mochari ya Shemeshi imejaa maiti huko. Ametuelezea kila kitu, akatuambia hata yani ukuje ukatiwe na mtu na uingie box na we hujui kama alikuwa na mwingine, utauliwa vibaya sana. Akatuambia hata uko nje ukikemboi na upatikane wewe ni mali safi, unauliwa ukaangi huko nje. Akatuambia vile wanauziwa nyanya, vile wao mtu akikemboi unaenda akina Maya wanakupeana kwa nini? Wanakupeana mpaka hawa watu wa hapa, Wayahudi wa hapa mpaka wanawakula. Wanawakula bure, mpaka akatuambia wanakuliwa na mpaka makarau. Wanakulwa bure. Wanakulwa bure huko nyuma. Akatuambia watu wa huko wanaendesha. Watu wanaendesha, wameuziwa, watu wanaendesha, wanafungwa pampers, wanafungwa madiapers. Huku nyuma kumeharibika. Wakenya, Wakenya, sio watu wengine, Wakenya. Tumetobolewa siri ya kila kitu. Hata huyo jamaa, huyo demo anatuambia kama anaweza fika Kenya saa hii aende kwa Citizen na Tuko na kwa kina Lynn. Na mimi juu niko na nini za kina Tuko nitampea connection. Ile siku tu atafika Kenya ataenda kuwatoboa kila kitu yenye mlikuwa mnafanya. Na hata nimefanya video ingine na rafiki yangu ambaye ni Kemboi akawatobolea siri. Si alisema kuna makemboi wenye wanauza nyanya.
Si alisema kuna lazy Kembois wenye anajua wanauza nyanya. Si mulisikia akisema hivyo? Kwa hivyo mimi sita delete hizo video. Ah, siwezi delete video. I'm not the source. Deal with the source, man. Mimi munakuja hapa kunitishia. The Ivano. Do you know the Ivano? Ama mnanionanga tu hapa. Tupatane Kenya. Omba sana tusiwahi patana Kenya. Tukipatana Kenya tafuta lawyer wako. Okay? Tafuta lawyer. Uzuri wameshikwa. Ni aibu sana, ni aibu sana. Wao ndio walichukua video na hata mlikuwa mnasikia wakisema chukua video, chukua video na usituchukue. Alafu wanakuja kusema hapa ati oh, sijui nini, eh?
Mwambie amke gumi. Gumi, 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 gumi. Mimi
Unasikia wanasema siku ingine tupatie fulus, marathani jibi fulus. Unasikia?
Tumie kwanza ni confirm ndio tuliandika kwa rescue. Chukua hizi picha mtumie kwa rescue team. Tumie kwanza ni confirm ndio tuliandika kwa rescue. Na waya mpaka bado bro. Ngojea.
Unasikia vile wamemulima na wanasema watumiwe picha kwanza wa confirm ndio sasa wazipost. Eh? Waposti picha za mtu mwenye amekufa na nyinyi mnadanganywa mtu ako ICU. Mtu ametolewa mpaka makei ako ICU, ati ako ICU. Wameshikwa sasa wakule nini yao. Anyway guys, subscribe to our channel na ukijipata, me I'm going to assure you, kama we ni Kemboi ama Dalala, ukifanya tabia mbaya utajipata kwa hii channel. And there is no way you will come and tell me to delete your videos. Deal with the source. I'm just here now to expose the dark side of Kembois and Dalala. Nilisema niko na makemboi na madalala wenye wamejistiri. Wenye ni wazuri sijawahi waona kwa dramas. So that is why I will start exposing you Kembois and you Dalalas. Sio wote. Baadhi wenye wanaharibia wenye wako innocent. Sasa ni twende nalo. Wacha hivyo mnanitishia, mnanikata matiti, mnanifanyia nini, mtajua mjui. Guys, subscribe to my channel. Wacheni tumalizie hapo nisiwachambe sana.